Mheshimiwa Dr. Pius Chaya atafuatiwa na Mheshimiwa Rose Vincent Busiga. Mheshimiwa Abubakar Asenga ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nichukue nafasi hii nikushukuru sana kwa hii nafasi, lakini nichukue nafasi hii kipekee nimshukuru sana Waziri wa TAMISEMI dada yetu Ummy pamoja na timu yako kwa kazi nzuri ambayo naifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, tunamfahamu vizuri sana dada yetu Ummy, hatuna wasiwasi kabisa na utendaji wake, lakini tunawafahamu manaibu wake vizuri sana, hatuna wasiwasi kabisa na utendaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina mambo matatu leo ambayo nahitaji kushauri serikali. Jambo la kwanza nitashauri upande wa afya ya msingi. Jambo la pili nitashauri upande wa barabara na madaraja. Lakini jambo la tatu nitashauri kuhusu swala la ugatuzi wa madaraka. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi natoka katika jimbo la Manyoni Mashariki. Jimbo langu la Manyoni Mashariki lina zaidi ya vijiji 60. Katika vile vijiji 60 nina vijiji 29 ambazo vina zahanati. Lakini na kata 19. Katika kata 19 na kata mbili ambazo zimejengewa vituo vya afya. Kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali kwa kutujengea vituo vya afya viwili, kituo cha afya cha Kintinku ambacho tayari kimeanza kutumika, lakini kituo cha afya cha Nkonko ambacho tayari kilishakamilika, lakini bado kuna changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii nimshukuru sana waziri, lakini naomba nimkumbushe waziri mambo mawili. Jambo la kwanza, kwenye vituo vya afya viwili ambavyo vimejengwa, hususan kituo cha afya cha Nkonko, tayari kituo cha afya kimekamilika, lakini bado hatuna wataalamu. Tulipeleka mtaalamu mmoja ambaye ni daktari, medical doctor, hakuweza kuwasili, hakuweza kuripoti. Kile kituo cha afya ni kikubwa sana, kinahudumia zaidi ya kata 6. Na nishukuru tena serikali kwa kutupa hiyo nafasi, lakini bado kile kituo cha afya hakitumiki. Naiomba serikali na naomba niishauri, kwa sababu tuna tatizo la hawa wataalamu kwenda kwenye vituo vyetu vya afya, nadhani tunahitaji kuja na mbinu mbadala. Ningeshauri serikali hususan Wizara ya TAMISEMI tuangalie jinsi gani tunaweza tukafanya mapping ya wale vijana waliomaliza shahada za udaktari kwenye maeneo husika, kwenye kanda husika, kwa mfano kanda ya kati, ili tunapowapangia vile vituo tupange kulingana na kikanda. Ile itapunguza kasi ya vijana kutowasili, kutoripoti kwenye vituo vyao. Naomba nilishauri. Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nawaza kuhusu balance ya kati ya kujenga kituo cha afya na zahanati, kipi kianze? Natambua kwamba sera yetu ya afya inatambua kila kata lazima iwe na kituo cha afya, kila kijiji lazima kiwe na zahanati. Lakini katika ilani ya Chama cha Mapinduzi vile vile imebaini kwamba kila kata inatakiwa kiwe na kituo cha afya, lakini kila kijiji kiwe na zahanati. Hoja yangu ni nini? Ni wakati gani sasa tunahitaji kuanza kujenga kituo cha afya na ni wakati gani ambapo tunahitaji kujenga zahanati? Na hoja yangu inajikita kwenye eneo langu la jimbo la Manyoni Mashariki. Nina vijiji zaidi ya 60, lakini nina zahanati 29 tu. Nina kata zaidi ya 19 na vituo vya afya viwili. Nadhani Mheshimiwa Waziri unahitaji kuangalia jinsi ya kubalansi unapofanya maamuzi kwamba either uanze kuexhaust zahanati kwenye kata, then tuende kwenye kujenga kituo cha afya, badala ya kujenga kituo cha afya kwenye kata ambayo haina zahanati. Kwa nini nalisema hili waziri? Kuna vijiji vipo mbali sana na kupata huduma za afya. Ningetamani kuona kila kijiji kinapata zahanati, then ile kata ambayo tayari ina zahanati iqualify kupata kituo cha afya. Lengo letu ni kupunguza umbali wa watu kupata huduma za afya, lakini vile vile kupromote swala la health seeking behavior ili watu wasikimbilie kwenye dawa za kienyeji. Mheshimiwa Naibu Spika, swala langu la pili ni swala la barabara. Mimi naishukuru serikali kwanza kwa kuanzisha TARURA, nilishasema huko nyuma, na kwa jimbo la Manyoni Mashariki tuna mtandao wa barabara wa zaidi ya kilomita 1000 na bajeti yetu kwa mwaka tunapata takribani milioni 600. Mwaka huu Mheshimiwa Naibu Spika, tumekumbwa na matatizo makubwa sana ya kuharibika kwa barabara. Barabara ya Kintinku Makanda takriban kilomita 30 Imejifunga kuanzia Januari mpaka sasa hivi. Makanda tunategemea kuna mnada mkubwa sana ambao unachangia pato la wilaya yetu ya Manyoni. Lakini tuna barabara ya kutoka Iseke Mpapa Simbangulu Mangoli ilijifunga kwa muda mrefu sana. Lakini tuna barabara ya kutoka Chikuyu Chibumagwa kwenda Mahaka kwenda Sanza ilijifunga kwa muda mrefu sana. Tunahitaji kufanya nini? Mimi nadhani ni muda mwafaka, watu wengi wamesema tunahitaji kuipa nguvu TARURA na unga mkono hilo. Lakini kwa upande wa Manyoni mjini, Mheshimiwa Naibu Spika, ningemshauri waziri hasa hasa kwa mijini, wilaya ambazo tunazo makao makuu ya wilaya, sidhani kama bado TARURA wanahitaji kuendelea kukarabati kwa kiwango cha vumbi. Ningetamani kuona katika bajeti yako waziri unatenga angalau kilomita 1 kwa ajili ya kujenga barabara za mijini, makao makuu ya wilaya kwa kiwango cha lami, kuliko kuja na barabara za vumbi kwenye makao makuu ya wilaya. Hizi barabara za changalawe na vumbi tuzipeleke vijijini, lakini ningetamani kuona tunaboresha makao makuu yetu ya wilaya. Lakini sanjari na hilo, ningetamani kuona vile vile mnapokuja na mpango wa kujenga barabara za lami kwenye maeneo ya makao makuu ya wilaya, tuangalie jinsi gani tutaweka taa za barabarani kwa ajili ya kuboresha miji yetu, lakini vile vile kuwafanya wafanyabiashara waweze kufanya kazi kwa muda mrefu, lakini vile vile itaboresha usalama wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mwisho ni swala la ugatuzi wa madaraka. Mimi ni muumini wa ugatuzi wa madaraka. Nimehusika sana katika mchakato wa kuandaa sera ya ugatuzi wa madaraka, lakini wote mnatambua kwamba swala la ugatuzi wa madaraka lilianza miaka ya 98, ambayo tulianza na D by D policy paper ambayo imekaa kwa zaidi ya miaka 20. Hatujawahi kuwa na sera ya ugatuzi wa madaraka. D by D policy paper ndio ilitumika kama sera ambayo tumeitumia sana kuja na programu ya kwanza ya maboresho ya serikali za mitaa na programu ya pili ya maboresho ya serikali za mitaa ambayo iliisha 2014. Kuanzia mwaka juzi natambua TAMISEMI walianza mchakato wa kutengeneza sera ya taifa ya ugatuzi wa madaraka. Hoja yangu ni nini, Naibu Spika? Ningependa kujua kutoka kwa waziri mchakato wa ile sera ya ugatuzi wa madaraka imefikia wapi? Lakini la pili, nimshukuru waziri katika bajeti yake ameweza kutenga fedha kwa ajili ya programu ya kuimarisha serikali za mitaa na mikoa, yani Regional and Local Government Strengthening Program. Ningependa kujua kwamba ni kwa jinsi gani sasa wizara inakuja kuwahusisha wadau wa maendeleo, nikitambua kwamba katika kuandaa hii program na hata hii sera ya ugatuzi wa madaraka wadau mbalimbali wahusika sana, wakiwepo USAID, UNICEF, EU, DFID, JICA na wengine. Je, waziri umejipangaje kuhakikisha kwamba unawahusisha hao wadau ili kile kiasi cha 1.5 bilioni ambacho tumekipanga kwenye bajeti yetu tuweze kupata nguvu vile vile ya wadau hawa ambao vile vile walihusika sana katika kuhakikisha kwamba swala la ugatuzi wa madaraka linaenda kupata kipaumbele. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tena nichukue nafasi hii nimshukuru sana waziri na timu yake, na naomba niseme kwamba naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.